Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku hii ya leo kutafakari neno lako. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie, karibu Roho Mtakatifu tufundishe, karibu Roho Mtakatifu tuelekeze, karibu Roho Mtakatifu tuponye, utukomboe, utuokoe. Karibu Roho Mtakatifu okoe nafsi zetu, pate neema ya kurithi uzima wa milele. Ninakutukuza Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ndiye ngome yetu, wewe ni Baba wa milele. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote, katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu utufunulie siri, zile siri za ufalme wa mbinguni zilizofichika. Ninaomba Bwana ukatufunulie siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Shalom, shalom watu wa Mungu. Siku ya leo tunaenda kutafakari somo ambalo linaitwa chanzo cha anguko la Lucifer. Chanzo cha anguko la Lucifer. Chanzo cha anguko la Lucifer. Watu wa Mungu, siku ya leo tunaenda kutafakari somo hili. Tunaenda kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo Lucifer aliweza kuanguka, ni vitu gani ambavyo vilimfanya Lucifer aweze kuanguka. Kila moja ninaomba ufuatilie kwa umakini sana, na hili ni somo ambalo litakuwa na sehemu tatu. Litakuwa na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Na hii tunayoianza ni sehemu ya kwanza. Basi ninaomba fuatilia kwa makini kabisa, utapata siri za ufalme wa mbinguni. Basi tuangalie kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 28 na mstari ule wa 13. Tutasoma kwa kulitafakari neno hili. Ezekieli sura ya 28 na mstari wa 13, chanzo cha anguko la Lucifer. Bwana Yesu Kristo atukuzwe, wana wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ezekieli 28:13 imeandikwa, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti na samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Watu wa Mungu, tunaona hapa anaelezewa Lucifer. Lucifer ni nani? Lucifer alikuwa ni malaika ambaye alikuwa yuko mbinguni kabla hajaanguka. Alikuwa ni malaika ambaye alikuwa mbinguni, na kwenye maandiko haya tutaona kwamba alikuwa ni kerubi. Alikuwa ni kerubi, kerubi mwenye kutia mafuta. Tutaona mbele. Alikuwa ni kerubi. Malaika mbinguni kuna malaika wa aina mbalimbali, kuna makerubi, kuna maserafi, kuna malaika wa kila aina, malaika wa taarifa, malaika wa vita, kuna malaika wa kila aina. Sasa yeye huyu Lucifer alikuwa katika ngazi ya kerubi na alikuwa ni malaika kabisa. Sasa huyu Lucifer alipoumbwa, yani malaika waliumbwa, labda nielezee malaika kwa kifupi. Malaika waliumbwa na Mungu. Mungu mwenyewe aliwaumba. Kienda kwenye kile kitabu cha Mwanzo anapoelezea uumbaji wa Dunia na vitu vilivyomo. Anaelezea pia uumbaji wa Adamu na Hawa, mwanadamu, lakini pia aliumba wanyama, mimea, kila kitu. Tunaona pia malaika ni miongoni mwa viumbe walioumbwa, ambao waliumbwa na Mungu mwenyewe. Sasa hata huyu Lucifer ni miongoni mwa hawa malaika ambao walikuwa ni viumbe walioumbwa na Mungu. Na malaika wote walioumbwa na Mungu walikuwa ni watakatifu na walikuwa ni wakamilifu. Hakuna chuki ndani yao, hakuna uovu ndani yao, hakuna uasi ndani yao. Walikuwa ni watakatifu, wamekamilika. Sasa ufuatilie vizuri somo hili, utakuja kugundua ni kitu gani ambacho kilimfanya huyu Lucifer ambaye alikuwa ni mkamilifu, ambaye alikuwa ni mtakatifu, ni kitu gani kilimfanya aanguke. Na Biblia inasema alipoanguka, yani alitolewa mbinguni, akatupwa mpaka pande za mwisho za shimo, akatupwa kuzimu. Yani makao yake makuu ikawa kuzimu. Hasa lazima ujiulize ni kitu gani kilichomwangusha, tutaona. Kwa hiyo twende taratibu, tutaelewa. Kwa hiyo huyu Lucifer alikuwa sehemu inaitwa Adeni. Lucifer alikuwa sehemu inaitwa Adeni ambayo ni bustani ya Mungu. Na Biblia inasema katika bustani hiyo ya Mungu ambayo inaitwa Adeni kulikuwepo na kila jiwe la thamani. Kama ulivyoona hapa nimeyataja haya mawe. Nitarudia tena kusoma. Ulikuwa ndani ya Adeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Maana yake alikuwa amefunikwa na haya mawe ya thamani. Ni labda nikuelezee kwa ufupi kwamba mbinguni kuna mawe ya thamani. Yaani huku duniani ukisikia jiwe, watu wanafikiri labda jiwe ni haya mawe ya milimani na nini, lakini tunaposema mawe ya thamani kwa habari za mbinguni tunamaanisha madini. Lugha ya mbinguni ukisikia mawe ya thamani maana yake ni madini. Kwa hiyo haya ni madini ambayo yalikuwa yamemfunika, kilikuwa ni kifuniko cha huyu Lucifer. Sasa angalia hapa yametajwa, kwa mfano kuna akiki, kuna yakuti, kuna manjano, kuna almasi, mpaka almasi kilikuwa kifuniko chake. Kuna zabarajadi, kuna shohamu, kuna yasipi, kuna yakuti, kuna samawi, kuna zumaridi, kuna baharamani, kuna dhahabu, mpaka dhahabu ilikuwa ni kifuniko cha Lucifer. Kazi ya matari yako na filimbi. Kumbe vyombo pia vya muziki vilikuwa vimefungiwa ndani ya Lucifer tangu kuumbwa kwake. Jaribu kuwaza hapo. Anasema kazi ya matari yako, matari vyombo vya muziki, filimbi vyombo vya muziki, zilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Yaani huyu Lucifer alitengenezwa tayari hivi vitu vikiwa ndani yake, vilikuwa ndani yake. Sasa tuendelee, mstari wa 14 anasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Aha, kumbe huyu Lucifer alikuwa ni kerubi, yani alikuwa ni malaika aina ya kerubi, yani alikuwa ni kerubi. Kama nilivyoeleza kwamba mbinguni kuna malaika wa kila aina. Sasa yeye alikuwa ni kerubi na mwenye kutiwa mafuta afunikae. Yani yeye kazi yake ilikuwa ni kufunika. Yani maana yake tuseme kwamba sehemu, yani ilikuwa anafunika kwa utukufu wa Mungu, sababu uovu ulikuwa haujaonekana ndani yake bado. Kwa hiyo alikuwa ni mtakatifu, alikuwa anafunika kwa utukufu wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba Mungu alimuweka ili awe juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, na alikuwa anatembea huko na huko katika yale mawe ya moto, yale mawe ya thamani ambayo tumeyazungumzia yale. Alikuwa anatembea juu yake na alikuwa ni mawe ya moto. Anasema mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Yaani huyu Lucifer alikuwa ni mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kumbe tunaona kwamba huyu Lucifer alikuwa mkamilifu tangu siku alipoumbwa, lakini ilifikia kipindi uovu ukaonekana ndani yake.
Uovu ulionekana ndani yake. Sasa lazima tujue huu uovu ulisababishwa na nini. Yaani kabla hujaanza kulichambua jambo lazima uangalie. Sababu alikuwa mkamilifu, alikuwa mtakatifu, uovu ulionekanaje ndani yake? Sasa tuendelee. Mstari wa 16 anasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe haya ya moto. Yaani iko hivi, Biblia inasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kumbe hapa tunaona kwamba kuna udhalimu ambao ulionekana ndani yake. Kuna udhalimu ambao ulionekana ndani yake. Sasa kutokana na udhalimu huu akatenda dhambi. Na katika hii sehemu ya kwanza tukiimaliza, tutaenda sehemu ya pili. Nitakuonyesha kwenye kile kitabu cha Isaya, utaona namna ambavyo shetani aliingiliwa na kiburi na tamaa ya kuwa kama Mungu. Aliingiliwa na kiburi na tamaa ya kuwa kama Mungu. Nikwambie kitu kilichomwangusha shetani ni kiburi na tamaa ya kuwa kama Mungu. Basi kiburi, tamaa ya kuwa kama Mungu. Yaani anataka ampindue Mungu ili yeye awe Mungu. Hiyo ndiyo shauku ya shetani mpaka leo hii tunavyozungumza. Kiu ya shetani, matakwa ya shetani, matamanio ya shetani, utashi wa shetani ni kuwa kama Mungu. Kwa hiyo lazima ujue pia shetani atakavyokujia ili akuangushe, cha kwanza atakufanya uwe na kiburi. Kwa nini watu wengi sana wenye fedha wanaanguka? Watu mashuhuri kwa nini wanaanguka? Watu matajiri kwa nini wanaanguka? Shetani anawaletea kiu ya kuwa na kiburi na kutaka kupata umaarufu, asifiwe. Yaani mtu akishakuwa na kiburi akaanza kutaka kusifiwa, aonekane ndo maarufu, yeye ndo anaweza kila kitu, tayari huyo mtu ameshaanguka. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, inawezekana ukawa ni tajiri, inawezekana ukawa maskini, inawezekana ukawa kawaida, una hali kawaida ya uchumi. Epukana sana na kiburi. Kiburi ni kujiinua. Kwa mfano wewe labda ni mchungaji, unahubiri, watu wanakuelewa, watu wanaokoka. Shetani akitaka kukuangusha anakuletea tu kiburi, basi anakuangusha, unaporomoka kabisa. Hata kama ungekuwa na kanisa la watu milioni 1, ungekuwa na kanisa la watu 500,000, 100,000, kama una kiburi huingii mbinguni, unaenda jehanamu. Nisikilize vizuri, kiburi kinakupeleka jehanamu. Wengine wanafanya miujiza mikubwa, wanajazwa na kiburi, wanaenda jehanamu. Wengine shetani amewaangusha kwa jinsi hiyo. Wainjilisti, wachungaji, manabii, mitume, walimu wa neno la Mungu, shetani amewaangusha kupitia kiburi. Matajiri, shetani amewaangusha kupitia kiburi. Lakini pia hata Adamu na Hawa aliwaangusha kupitia tamaa. Yaani aliwaambia hivi kwamba mkila tunda hilo la ujuzi wa mema na mabaya. Sababu aliwauliza kwamba ni kweli kwamba matunda yote ya bustanini hamwezi kula? Hawa ambaye ndiye aliyemkuta kwa muda ule akamwambia, tuliambiwa kwamba mengine tunaweza tukala, lakini tunda la ujuzi wa mema na mabaya hatutakiwi kula, kwa maana siku ile tutakapokula tunda hilo hakika tutakufa. Sasa shetani anajua ili ampate mtu lazima amdanganye. Akamwambia, nisikilize, ukila tunda hilo la ujuzi wa mema na mabaya hautakufa, ila kitakachotokea ni kwamba utafunguliwa macho yako, namba moja hiyo. Namba mbili, utajua mema na mabaya. Namba tatu, utakuwa kama Mungu. Yaani maana yake utafunguliwa macho, utajua mema na mabaya, utakuwa kama Mungu. Yaani ile kiu ya shetani ya kuwa kama Mungu anaihamishia ndani ya mwanadamu, sababu mwanadamu alikuwa mtakatifu alivyoumbwa. Adamu na Hawa walikuwa watakatifu wakamilifu, hakuna tatizo yoyote, walikuwa wanazungumza na Mungu.
Lakini shetani alivyowatembelea kwa mwili wa nyoka akawaingizia ile kiu ya kuwa kama Mungu, wajue mema na mabaya. Hebu jaribu kuwaza shetani alivyo mbaya sana. Shetani hafai, ni uchafu, ni takataka, hafai, hafai. Shetani ni uchafu, ni takataka, hafai. Anawaingizia kiu ya kuwa kama Mungu, yani ile kiu ambayo ilimfanya aporomoke kutoka mbinguni mpaka kuzimu, ndiyo kiu aliyoingiza ndani ya Adamu na Hawa, ili nao pia waporomoke waingie kuzimu. Kumbe mtu yoyote duniani akiwa na tamaa, hasa hapa ndo unaelewa, ndio maana Biblia inatuambia tusipende dunia, yani tamaa. Tusipende dunia, yani tamaa. Tusipende dunia, yani tamaa. Talisoma andiko hilo baadaye. Tusipende dunia, yani tamaa. Tamaa inamfanya mtu anaanguka. Ndio maana Mungu anakataza kwa gharama kubwa. Yani Mungu amewekeza sana kuwazuia wanadamu wasiipende dunia, kwa sababu kiipenda dunia tayari utamwacha Mungu, kwa sababu shetani asili yake ni tamaa na asili yake ni kiburi. Kwa hiyo na wewe ukiwa na tamaa, tamaa yoyote ile tu, tamaa ya uzinzi, ulevi, uasherati, tamaa ya umaarufu, tamaa ya mali, tayari shetani anakuwa amekukamata, anaivuna nafsi yako. Kwa hiyo kiburi ni kama chambo, yani kama unavyoenda kuvua samaki. Unapoenda kuvua samaki baharini au ziwani au kwenye mto, unapoweka ndoana, kile chuma cha ndoana ukikiweka kwenye maji, samaki akikiangalia hawezi kula, anajua hii ni hatari, niking'ata hapo nitavuliwa, nitakufa. Lakini ukiweka chambo, yule chambo anapomwangalia samaki, kile chuma akiona anaona chambo. Sasa anapoenda kula, yeye anafikiria anakula chakula, kumbe anakula chuma. Sasa hata shetani vile vile, shetani anaileta mali kwa mwanadamu, halafu ile mali inatumika kama chambo ili amvue mwanadamu, aivue nafsi ya mwanadamu, aitupie kuzimu. Kwa mwanadamu anaona nje ni mali, kumbe ndani ni shetani. Ndio maana sasa Biblia inasema huwezi kumtumikia Mungu na mali, yani pepo la mali. Sasa popote palipo na mali kuna pepo la mali pale limekaa. Sasa lile pepo la mali ndilo ambalo liko ndani. Nje ni mali, ndani ni pepo. Kwa hiyo unapoanza kuwa na tamaa ya mali, tamaa ya mambo ya kidunia, ndani yake kuna shetani. Kwa hiyo shetani anaivuna nafsi yako, anaipeleka kuzimu. Kama yeye alivyotupwa, ana kiu na wewe utupwe vile vile. Kwa hiyo jitenge sana na udanganyifu wa shetani. Jitenge na kiburi, jitenge na tamaa. Hata kama unafanya miujiza kiasi gani, mpe Mungu utukufu, mrudishie Yesu Kristo utukufu na heshima, kwa maana yeye ndiye anayeweza yote. Basi tuendelee. Biblia inasema kwamba kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Kwa Mungu alimfukuza atoke katika ule mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Yani Mungu akamwangamiza. Yani maangamizo, yani iko hivi, shetani alishahukumiwa kwenda jehanamu. Ngoja nikupe historia ya jehanamu na ya kuzimu. Mungu alipo waumba malaika, ufalme wa mbinguni uliendelea kama kawaida vizuri tu. Hakukuwepo na shida yoyote. Wala kuzimu haikuwepo, wala jehanamu haikuwepo. Sasa ni kitu gani kilisababisha jehanamu iumbwe? Kwa sababu jehanamu iliumbwa na kuzimu iliumbwa. Kitu gani? Pale pale shetani alipoasi, hapo hapo Mungu akaitengeneza kuzimu, akaiumba kuzimu ili impokee shetani. Hasa shetani aliporomoshwa kutoka mbinguni, ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, aliporomoshwa kutoka mbinguni mpaka kuzimu, kwa kuzimu ikampokea. Kwa Mungu aliumba kuzimu, Mungu aliumba kuzimu ili umpokee shetani. Sasa kuzimu imemtunza kwa wakati huu, muda ambao neema ya Mungu iko duniani, wanadamu wako hai duniani. Huu ndio muda ambao shetani yuko kuzimu. Na kule kuzimu shetani hapokei adhabu kwa sasa hivi. Sasa hivi yeye ndiye anayewatesa watu walioko kuzimu. Watu wanaokufa kwenye dhambi, kwa ule muda ambao wanasubiri hukumu, huwa wanakaa kuzimu.
Sasa kule kuzimu wanakuwa wanateseka, anayewatesa ni shetani. Na kule kuna moto, kuna viumbe wa kila aina, nge wanawatesa, wanawang'ata. Lakini siku ya hukumu, yani Yesu atakaporudi mara ya pili kulichukua kanisa lake, ikatokea dhiki kuu, baadaye akaja akatawala miaka 1000, ile miaka 1000 ikaisha, ndipo itatokea dhiki, ndipo itatokea hukumu ya mwisho. Hasa yule shetani na malaika zake walioasi tutaona kwenye Ufunuo wa Yohana katika sehemu ile ya tatu, nitaelezea vizuri tu. Nimesha lipangilia somo kwamba itakuwa na sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa katika ile sehemu ya tatu nitaelezea vizuri namna shetani ambavyo aliwadanganya malaika wengine wakaasi pamoja naye. Sasa hawa wote shetani na malaika zake watatupwa jehanamu ya moto, na tutaona maandiko yanayoelezea kitu hicho. Sasa siku ya watakapotupwa jehanamu ya moto ndipo watakapoteseka. Kwa hiyo jehanamu ya moto au moto wa jehanamu au ziwa la moto au moto wa kibiriti ni sehemu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Yaani pale pale tu shetani alipoasi, papo hapo jehanamu ya moto iliandaliwa. Na hapo sasa ndipo unapata kuelewa kwamba ni kwa nini jehanamu ya moto inatisha sana, ni kwa nini na mateso makali vile. Kwa sababu tangu mwanzo jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya kumtesa shetani na malaika zake walioasi pamoja naye. Sasa baada ya anguko la shetani, baada ya tena ya muda fulani, Mungu alikuja akatengeneza wanadamu, Adamu na Hawa, akamweka katika Edeni. Kumbuka mwanzoni Lucifer alikuwa Edeni, ambao ndo hiyo hiyo Adamu alikuja kuwekwa, lakini kuna Edeni ya mbinguni na kuna Edeni ya duniani. Yaani Edeni ya mbinguni kwa sasa ndiyo inaitwa paradiso. Sasa kwa kipindi hicho Edeni ya mbinguni ndipo alipokuwa anakaa Lucifer. Hasa Lucifer alipoasi, ile Edeni ya mbinguni kuna malaika alichukua nafasi yake. Hasa huyo malaika Biblia haijamtaja jina lake, ila kuna malaika alichukua nafasi yake ile Edeni ya mbinguni. Sasa ile Edeni ikaletwa pia duniani, mbinguni ikawepo na duniani ikawepo, ili pale duniani akamweka mwanadamu ambaye alimweka Adamu ili ailime na kuitunza. Sasa huyu Adamu akakaa Edeni. Unajiuliza kwa nini shetani alikasirika sana baada ya kuona Adamu yuko Edeni? Alijua kuna uzuri Edeni, ndio maana alitafuta kwa mbinu zote ili amdanganye atoke Edeni, afukuzwe. Na unakumbuka Adamu alipoasi, Adamu na Hawa walivyoasi, walifukuzwa kutoka katika bustani ya Edeni, kama vile vile shetani alivyofukuzwa. Yaani shetani lengo lake ufukuzwe kama yeye alivyofukuzwa. Lakini maombi yangu kwamba unayenisikia umshinde shetani, usije ukafukuzwa ndugu yangu. Umshinde shetani, ushinde tamaa za kidunia, ushinde tamaa za mambo ya kidunia, tamaa za dhambi za kidunia, uweze kwenda mbinguni. Lakini ukinasa katika kongwa la tamaa za kidunia, shetani ataivuna nafsi yako ndugu yangu, utatupwa jehanamu. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana umshinde shetani asije akaivuna nafsi yako. Basi tuendelee. Habari za Edeni tutaziona kwenye somo lingine, sio katika sehemu hii ya kwanza, ya pili na tatu, hapana. Kuna somo lingine pia nimeliandaa ambalo linaelezea habari hiyo ya Edeni, tutaiona. Amina. Mungu akubariki sana. Mstari wa 17 imeandikwa, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Tunaona hapa Biblia inaelezea kwamba huyu Lucifer baada ya kuwa ameanguka, alitupwa, alifukuzwa. Na tutaona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema ya kwamba na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Yaani ile sehemu ya Lucifer haikuonekana tena. Sasa kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini shetani hawezi kusamehewa? Kwa nini Lucifer hawezi kusamehewa? Kwa nini wale malaika walioasi hawezi kusamehewa? Kwa sababu gani? Ile sehemu yao ambayo ilikuwepo mbinguni iliondolewa na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Tutaona kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana baadaye kwenye ile sehemu ya tatu tutaona. Kwa hiyo ndio maana shetani Hata aombeje msamaha hawezi kusamehewa. Nafasi ya kusamehewa wamepewa wanadamu. Wanadamu walioko duniani katika hiki kipindi cha neema. Kipindi cha neema yani ni kipindi hiki ambacho tunamcha Mungu, ni kipindi hiki ambacho tunamtafuta Mungu, ni kipindi hiki ambacho Roho Mtakatifu yupo duniani. Manake Roho Mtakatifu yuko duniani kwa ajili ya kuokoa nafsi za watu zilizopotea. Sasa itafikia kipindi Yesu Kristo atakapokuja siku ya unyakuo, atakapoondoka na watu wake, neema itaondoka duniani. Sasa neema ikiondoka duniani, nafasi ya toba pia kwa wanadamu itakuwa imefika mwisho. Nafasi ya toba kwa wanadamu itakuwa imefika mwisho. Na siku ya hukumu ile itakapofika, wanadamu hawataweza kuokolewa tena. Kwenye kile kipindi cha dhiki kuu watu watajiokoa kwa damu zao wenyewe, yani mateso, unakatwa kichwa unaenda mbinguni ukikubali kumtumikia, usipomkana Yesu, yani kwa sababu mpinga Kristo atatawala kipindi hicho. Sasa kipindi hicho itakuwa ni kipindi cha mateso makali sana. Kwa hiyo mtu atakayevumilia mpaka mwisho, atakayekubali kukatwa shingo, huyo ndiye atakayeenda mbinguni, kipindi cha dhiki kuu. Lakini sasa baada ya hukumu hakuna toba tena. Mtu akishatupa jehanamu ya moto hawezi kutubu tena, nafasi ya toba inakuwa imeisha. Lakini pia kwa watu wanaoishi duniani sasa, mtu anapokuwa anaishi duniani ana nafasi ya kutubu. Hata kama ni mlevi kiasi gani, ni mzinzi kiasi gani, ni mwasherati kiasi gani, ni shoga kiasi gani, akitubu Mungu anamsamehe. Hata kama yuko Freemason, akitubu Mungu anamsamehe. Kikubwa tu awe ni mtu, asiwe ni pepo katika fomu za kibinadamu. Unajua tena kuna kitu kinaitwa pepo katika fomu za kibinadamu. Nitaelezea pia. Kuna somo lingine nimeliandaa ambalo lina kitu hicho, nitakielezea baadaye kwa undani zaidi. Pepo katika fomu za kibinadamu. Hawa ni mapepo ambao ni mapepo kabisa ndani, lakini nje wanavaa mwili kama wanadamu, anaishi kama mwanadamu, na anaweza kawa kiongozi wa serikali, anaweza kawa kiongozi wa kampuni, anaweza kawa kiongozi wa biashara fulani, anaweza kawa hata mchungaji, anaweza kawa hata nabii, mwinjilisti, mtume, lakini ni pepo katika fomu. Sasa hawa mapepo huwa wenyewe hawaokoki. Wenyewe tu wakifa wanaenda moja kwa moja kuzimu, wakisubiri siku ya hukumu ya kwenda jehanamu. Kwa hiyo lakini kwa mtu ambaye sio pepo katika fomu, yani ni mtu tu. Unajua tunaposema pepo katika fomu, yani ni shetani amevaa mwili. Mapepo yamevaa mwili. Lakini kama ni mtu ambaye ni mzinzi, mlevi, manake huyo amepagawa na mashetani. Sasa kuna tofauti ya mtu aliyepagawa na mashetani na mtu ambaye ni pepo katika fomu. Sasa mtu aliyepagawa na mashetani ukimwombea anafunguliwa, na ukimhubiria injili ya wokovu anaokolewa. Sasa huyu mtu ambaye amepagawa na mashetani ya uzinzi, ulevi, yeye ana nafasi ya kutubu, anatubu, anasamehewa. Lakini ikitokea akafa katika dhambi hiyo ya uzinzi, moja kwa moja anaenda kuzimu kwenye mateso. Kuzimu kuna mateso pia. Kuzimu kuna mateso pia. Sasa yale mateso ya kuzimu ni mateso ambayo yale mashetani ndiyo yanayomtesa. Kuna vitengo mbalimbali vya mateso kule kuzimu. Sasa hilo ni somo lingine kabisa ambalo hata sijaliandaa, lakini Mungu atanipa neema, kuna kipindi nitaliandaa, nitalielezea kwa undani zaidi. Roho Mtakatifu atatuandalia somo hilo kwa ajili ya kulielewa zaidi, kwamba ni kwa jinsi gani watu wanateseka kuzimu. Sasa wale wanaoteseka kuzimu hawana nafasi ya kutubu tena. Hakuna nafasi ya kutubu tena. Nafasi ya kutubu ni pale unapokuwa hai duniani. Ukisha kufa katika dhambi unaenda kuzimu, unasubiri siku ya hukumu ili utupwe jehanamu ya moto. Kwa hiyo kuwa makini sana ili ufe ukiwa umetengeneza. Heri wafu wafao katika Bwana, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Kwa hiyo hakikisha unakufa katika Bwana, yani unakufa katika utakatifu. Mstari wa 17, Ezekieli 28:17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustajabia, umekuwa kitu cha kutisha.
Wala hutakuwapo tena hata milele. Amina. Kwa hiyo tunaona hapa inaelezea kwa habari ya anguko la shetani, sehemu ya kwanza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane sehemu ya pili. Ninaomba fuatilia sehemu ya pili na fuatilia pia sehemu ya tatu. Na sehemu ya tatu ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho kabisa ya somo hili. Basi Mungu akubariki sana, nikuombee ili neema ya Mungu, neema ya toba iendelee kuambatana na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako ambayo umetupatia siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, okoa nafsi za watu hawa. Ninaomba Bwana Yesu Kristo, kila mmoja aliyesikia ujumbe huu aweze kuzitambua hila za Ibilisi, aweze kuokolewa, asipotee hata mmoja. Wote watakaolisikia neno hili wapate neema kurithi uzima wa milele. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, nafsi na roho ya kila mmoja atakayelisikia neno hili tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.